Somo letu, hukumu kamili ya matendo ya mwanadamu. Hukumu kamili ya matendo ya mwanadamu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza na 12. Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza na 12. Naenda kusoma katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu, naye wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Roho wa Yesu, tunaomba chukua nafasi. Roho wa Yesu, hatujui vizuri habari za ufalme. Tunataka kulijua jina la Yesu Kristo. Tunataka kujua mwenyewe Roho Mtakatifu. Tunataka kujua ufalme wa Mungu. Tunataka kulijua jina la Yesu Kristo. Tunataka kuyajua maandiko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Na wanafunzi mseme amen. Yesu alipokuja duniani, ni muhimu tuelewe lengo kubwa alilokuwa amejia. Tukielewa lengo hilo, tutajiuliza juu ya matokeo tunayoyakosa au ambayo hatuna. Maandiko anasema wakati Yesu anafundisha, walimletea mwanamke ambaye amekamatwa kwenye tukio la uzinzi, na Musa mtumishi wa Mungu alikuwa ameagiza kwamba kikamatwa mwanamke wa namna kama hiyo, ponda nini? Piga mawe. Wakamwambia, Mwalimu, nasemaje? Tumemkamata na sio mmoja, ni wengi, kwa hiyo lina ushahidi. Mwalimu Yesu Kristo hakusema neno. Baadaye wakiendelea kumdadisi, akaambia, asiye kuwa na dhambi miongoni mwenu. Hao wanaoambiwa ni viongozi wa dini, wanaambiwa kama mnajiona nyewe viongozi hamna dhambi, kuweni wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu. Maandiko anasema kuanzia wazee mpaka vijana hakuonekana mtakatifu au mwenye haki au aliye sawa hata kumpiga yule mwanamke, wote wakatoweka. Na hukumu ya Yesu ikawa, mama, wako wapi waliokushtaki? Akasema, Bwana, hawapo. Akasema, hata mimi sikuhukumu wewe, enenda zako usitende dhambi tena.
Kwa hiyo tutakuwa tunaongelea utawala wa giza maarufu kama dhambi na ufalme wa Mungu ambao Yesu ameutambulisha kama nuru. Tutakuwa tunaongelea mambo leo. Huduma ya Musa bado haikufanikiwa kuwasaidia Waisraeli wakati wao. Alifanikiwa kuwatoa kwenye nchi ya utumwa walikokuwa wanateseka kule Misri. Lakini tukumbuke kuna jambo lilikuwa limetokea hata kabla wana wa Israeli hawajaingia Misri kwenye ule utumwa wa Farao. Tunakumbuka kilichokuwa kimetokea bustani ya Eden. Sasa huduma ya Musa bado haikufanikiwa kuwasaidia wana wa Israeli katika kung'oa utawala maarufu wa giza uitwao dhambi. Kwa hiyo wana wa Israeli walipookolewa na Musa, Mungu wa Israeli ambaye ni Mungu wa Ibrahim alikuwa na sehemu ya kuwatawala nje ya roho zao. Alikuwa anawatawala kimwili, na ndani ya wana wa Israeli kulikuwa na mtawala mwingine. Fikiria ina ugumu kiasi gani. Na Bwana Yesu amenena mwenyewe katika mafundisho yake kwamba hawezi mtu akatumikia mabwana wangapi? Wawili. Lazima atamwacha mmoja, atamtumikia mwingine. Sasa kwa sababu ya hali ngumu ya wana wa Israeli ambayo ilitokana na urithi ambao wanadamu wote wamerithi, Musa alipokuwa anawafundisha mambo mazuri ya Mungu, ndani yao kulikuwa kunatoka mafundisho mabaya kinyume cha Mungu. Sasa namna gani ya kufanya katika hekima ya Musa? Musa aliweka hekima katika maeneo mbalimbali, ikiwepo kwenye eneo la ndoa, aliweka hekima katika makosa ya kimahusiano na mambo mbalimbali, na adhabu kali ilikuwa inafuatwa kupigwa mawe au kusulubishwa. Lengo lake lilikuwa nini? Kutengeneza kiwango kikubwa cha hofu, ili angalau watu wajitahidi kuzuia utawala wa giza ndani yao. Tuko pamoja? Piga mawe mpaka afe, au tundika wapi? Juu ya mti. Kwa matukio yale yalikuwa yanasaidia kidogo kuhakikisha kwamba hofu ya mtu itakuwa kubwa, akiogopa madhara atakayoyapata. Kwa ndani bwana mwingine anasukuma mabaya, huku Bwana Mungu wa Israeli wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo naye anatoa taratibu zake. Waisraeli waliishi maisha magumu sana kuliko unavyofikiri. Sasa wengi wanajiuliza, hivi Adamu alikula tunda gani? Maana kuna kwezi mada watu wanajadili swala sio tunda gani, ni tikiti, ni tango, ni epo, ni tunda gani? Kilichokuwa kimeliwa ambacho ndo kinapaswa kuwa mjadala ni utawala wa giza ambao uliingia ndani yao kupitia chakula. Hasa ni chakula gani? Hiyo ni ishu nyingine. Ile dhambi ilipoingia ndani ya Adamu na ndani ya Hawa, kila alichokizaa Adamu kilibeba kile ambacho Adamu alikuwa nacho ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Waisraeli ni uzao wa Adamu, sisi ni uzao wa Adamu, Waarabu, Wazungu, watu wote tumetoka kwa mama mmoja na baba mmoja. Yesu Kristo anaishi milele. Kwa hukumu ya Musa ilikuwa ni hukumu ya matendo yanayotendwa nje kutoka ndani. Na Yesu amesema kwa Mathayo sura 15, anasema kinachomtia mtu unajisi kinatoka wapi? Ndani, sio nje. Kwa wanadamu walinajisiwa, waliharibiwa kutoka ndani. Sasa naomba tuanze kwenda ndani zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbuka somo letu, hukumu kamili ya matendo ya mwanadamu. Iko hivi, huduma ya Musa ilikuwa nje ya roho ya mwanadamu. Kila kilichofanyika Agano la Kale kilikuwa ni nje ya roho zao. Na ndio maana Yesu alipokuja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 alisema hivi, Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Fikiria, Mungu alikuwa na akina Ibrahim, alikuwa na akina Musa, lakini alikuwa anatafuta asili kamili ya ibada ambayo ni ndani ya moyo wa mtu. Kwa zile ibada hata Mungu mwenyewe hakuridhika. Labda twende kidogo. Ni nani mwanzilishi wa mfumo wa zile ibada ambazo Wanaisraeli walikuwa nazo? Mwanzilishi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Alivyoona Adamu amedondoka katika ufalme wake pamoja na mke wake, alichukua ngozi ya mnyama akawavalisha. Kwa rasmi ibada zilibadilika kutoka aliyokuwa nayo Adamu mwanzo, ikawa sasa ni ibada ambayo lazima washirikishe uhai wa wanyama. Tuko pamoja? Kwa baada ya hapo ibada hizo ziliendelea, na Mungu kwenye Mwanzo 3:15 akaweka ahadi kwamba hizo ibada zitakuja kuwa na ukomo za kushirikisha na wanyama ambao walichukua mahali pa uhai wao na wao wakachukua mahali pa wanyama, ndipo walipomwendea Mungu. Kwa zile ibada Mungu alisema zitakuja kukoma. Kwa ibada zote za Musa zilikuwa ni ibada za mfano. Sabato ya Musa ilikuwa ni ibada ya mfano. Kila walichopewa kilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inatusaidia kukielewa kila ambacho kilikuwa kinaenda kutokea baadaye. Yesu Kristo anaishi milele. Pigieni Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Haleluya. Sasa nataka tuangalie mbinu za kivita au mbinu za kujihami. Ni mtu asiye na hekima ambaye anaweza kaa anahubiri kwamba shetani hana akili. Shetani hana akili, mjinga kabisa. Ukiona mhubiri anaongea maneno kama hayo, hajitambui. Hatuwezi kumuita shetani mjinga wakati ameanzisha taasisi kibao duniani, ameanzisha mila nyingi duniani, na watu maelfu kwa maelfu, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wako huko na wanafia huko. Huyu ni wa kucheza naye kwa maarifa na sio kusema ni mjinga. Yesu Kristo anaishi milele. Makofi kwa Bwana wangu. Sasa huduma ya Musa ilikuwa nje na hukumu yake ilikuwa juu ya matunda ambayo yalikuwa yanazalishwa kutoka ndani ya roho za watu. Wengi walikufa. Tunakumbuka katika mahesabu, kwenye vitabu vya hesabu vinaonyesha kwamba wanaume watu wazima wakati wanatoka Misri walikuwa 600,000. Wale wanaume 600,000 watu wazima walipona wawili tu. Sasa nimesema tutaangalia maandaki au mbinu ambazo utawala wa giza unatumia kufichama na kuendesha misheni zao bila wanadamu kujua. Moja hizo mbinu za kujihami, nimesema mbinu za kivita. Kwenye vita lazima watu wajifunze kujihami, kunakuwa na mbinu za kujihami na mbinu za kushambulia. Sasa anajihami na mapinduzi ya Yesu Kristo dhidi ya utawala wake. Moja ya mahandaki ni dini. Dini zote unazoziona wewe duniani zina lengo moja tu, kumpotosha mwanadamu na kile kilichotokea bustani ya Eden na kile ambacho Musa alikionyesha kwa mfano kwamba kingekuja kutimilizwa na Yesu Kristo. Kwa unapoona dini zipo leo, ni maeneo ambako utawala wa giza umeficha, unajificha, unakaa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu hapati ufahamu na akili ili aishi maisha ambayo amekusudia kuishi hapa duniani. Dini haijalishi ni nzuri kiasi gani, dini haijalishi ni nzuri ina sifa kiasi gani, dini ni rasilimali za kipepo katika namna ya kukabiliana na mwanadamu asifikie ule ukamilifu ambao Mungu aliahidi kwamba utaletwa na mwanaye Yesu Kristo duniani. Zipo dini ambazo zinajifanya kama zinamkubali Yesu, yaani unasikia kabisa ni kama wanamkubali Yesu, lakini unapokuja kwenye uhalisia wanamkataa na hata kumlani. Utagundua kwamba dini hii ni mali ya utawala wa giza. Vitu vingine ama mahandaki mengine au ngome zingine, mila zote unazoziona wewe potofu ni za utawala wa giza. Shetani anajua wengine hawapendi dini, anajua kabisa ni wengine hawatapenda dini, wengine watapenda hiki. Kwa ameanzisha vitu mbalimbali ili mradi kila wanadamu ambao watafaa katika eneo fulani waingie hapo.
Mila potofu zimetoka katika utawala wa giza. Huko nako utawala wa giza umejificha. Lakini pia madhehebu yanayozaliwa na kuja duniani ni moja ya makambi ya utawala wa giza ambako wao wanakuwa salama kuendesha misheni zao, kuwafanya wanadamu waamini kisicho sahihi ambacho kinaweza kuwaletea msaada upande wao. Tuko darasani, watu wa Mungu. Pigie Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Jambo lingine, siasa za kidini. Unapoona dini, watu wa dini wanahangaika kutaka kukamata tawala za dunia, serikali za dunia, ni utawala wa giza ambao unatafuta kila namna kuhakikisha kwamba aidha kwa mila ama kwa dini ama kwa njia ya serikali ama kwa namna ya madhehebu mwanadamu achanganyikiwe. Miluzi mingi wanasema inampoteza nani? Inampoteza mbwa. Kwa dini, madhehebu na mambo mengi yaliyopo hapa duniani ni miluzi. Namuita mwanadamu, anaangalia huku anaitwa na hiki, anaangalia huku anaitwa na hiki. Mwisho nakuja kujiuta tumeishi hatujafanya lolote, yale ambayo Mungu alituma kuyafanya hatujayafanya, na unakufa unaondoka katika hali ya ujinga huo. Mungu na atuokoe katika jina la Yesu. Sasa kwa hukumu ya Yesu Kristo aliyokuwa ameileta ni tofauti kabisa na hukumu ya Musa, na wala Yesu Kristo hakuwa amekuja kuiga chochote kwa watangulizi ambao ni Ibrahim, Musa, Habili na wengineo. Hao wote akina Habili, akina Nuhu, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Musa na watu wake aliowatoa nchi ya Misri, walikuwa wao wanatuonyesha kivuli au mfano wa ibada, mfano wa imani, mfano wa namna ufalme wa Mungu utakavyokuja kuyabadilisha maisha ya mtu. Tuko darasani, wana wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 8:15 na 16, 8:15 na 16. Anasema, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Mimi, huyu ni Yesu anaongea na viongozi wa dini ya Kiyahudi, mimi simhukumu mtu, nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Dini mambo yake ni ya nje, hukumu zake ni za nje, utakatifu wake ni wa mavazi. Vaa hivi, kaa hivi, kula hivi, nawa hivi, shika hivi. Zinajaribu kukontrol maisha ya kawaida ya kimwili, na ndio maana hukumu zao zote ziko kwenye matendo. Ukijificha wasipokuona, wewe ni mtakatifu. Lakini Yesu alipokuja hakuwa na shida na uzinzi wa watu, hakuwa na shida na uasherati wa watu, na ulevi wa watu, na ulaji wa madawa ya kulevya ya watu. Yesu alichokuwa na shida nacho, alielewa watu wametengenezwa kuwa walaji wa madawa ya kulevya, wametengenezwa kuwa makahaba, wametengenezwa kuwa majambazi, na anayetengeneza ni utawala wa giza. Komisheni yake ni kuhakikisha kwa njia ya kifo chake cha msalaba anaangusha utawala wa giza ndani ya mwanadamu na kusimika utawala ndani ya mwanadamu ambao ni ufalme wa Mungu, ambao utaleta matunda mapya baada ya kuanguka utawala uliokuwa unaleta matunda mabaya. Hiki ndicho kinachoitwa kuokoka. Sasa kwenye dini na madhehebu tukipelekwa tu, wengine watutuvalisha kanzu, wengine watuvalisha vilemba, wengine watuvalisha hivi na kutuonyesha kwamba ndo namna tunavyoenda mbinguni. Hii yote ni sanaa. Shida ya mwanadamu ilianzia bustani ya Eden. Utawala ulipandwa ndani, na utawala wa Mungu ulipopinduliwa ukasimikwa utawala wa Ibilisi. Mwanadamu ambaye hakuwa na asili ya uzinzi akaanza kufanya uzinzi. Uzinzi ni utawala wa giza. Mwanadamu ambaye hakuwa binafsi akaanza kuwa binafsi. Ubinafsi ni matunda. Mwanadamu ambaye alikuwa sio muuaji akaanza kuwa muuaji. Imetokana na utawala wa giza. Hakuna binadamu mbaya yeyote duniani. Watu wote ni watu wazuri, ila ndani yao vinavyowatawala ndivyo vinavyoamua juu ya maisha yao. Yesu Kristo anaishi milele.
Kwa hiyo kitu ambacho hakiwezi kupatikana kwenye dini yoyote yoyote unaifahamu wewe ni uwezo wa kuangusha ile asili ya utawala wa giza ambao ulipandwa ndani ya Adam, ukapandwa ndani ya Hawa, na tayari ukaanza kutengeneza mfumo wa maisha mapya badala ya ile maisha ambayo yalikuwa yanafunuliwa na ule mfumo wa ufalme wa Mungu. Na niwaambie hivi, njia rahisi kabisa ya kufanya miujiza ni kanuni hii. Ukielewa namna serikali zinavyopinduliwa na serikali mpya inavyoingia, kila serikali inapopindua serikali mojawapo, akiondoka yule mkuu, vitu vingine unafagia tu kwa urahisi vinaondoka. Na rasmi yule mkuu anayeingia anaenda kukaa alipokuwa amekaa yule, na kufunua utukufu wake na kuweka sistimu yake na watu wake. Ndicho ambacho Yesu Kristo amekileta na kwa damu yake. Ngoja nieleze kidogo. Damu za wanyama. Damu za wanyama zilikuwa ni damu za mfano. Zilikuwa ni mfano wa damu. Sabato ili inayoshikiliwa Jumamosi kwa ndugu zetu Wayahudi ilikuwa ni mfano. Ni mfano uliokuwa unaongelea pumziko kamili la Sabato la moyo baada ya utawala wa giza uliokuwa unaleta mabaya, roho mbaya, mahangaiko, taabu na misukosuko, kwamba ipo siku tutapata pumziko la moyo. Lakini vitu hivi katika hekima na mapambano ya vita vya kiroho, Ibilisi ameenda kukopi ibada za Musa akazileta wakati ambao hazitakiwi na ndio zimeshikwa. Hii yote ni target ya utaalamu wa hali ya juu wa kupigana vita kuhakikisha kwamba mwanadamu anabakia mtu wa kawaida. Sisi watu wa kawaida tunaenda kuinuka. Tunaenda kuinuka. Tunamjia, sema Ibilisi tunakujia katika jina la Yesu. Sema tumejua mbinu zako. Shauti haleluya. Damu zile za wanyama ilikuwa ni huduma za muda, na ndio maana nilielezea Jumapili iliyopita ile kwamba kwenye wale watumishi wa Mungu wawili, Habili na Kaini, mmoja alipeleka dhabihu ya nini? Ya mnyama ambaye ni Habili, amepongezwa mpaka leo. Lakini mmoja alipeleka sadaka za nafaka zikakataliwa. Tukijiuliza swali, je, zile nafaka zilikataliwa kwa sababu ya ubaya? Mwingine atakwambia ndiyo. Hapana, mwanadamu alikuwa ameshapoteza sifa kwenda yeye kama yeye mbele za Mungu. Habili alitaka kwenda yeye kama yeye akidhani kwamba atakubaliwa, lakini Habili alienda kwa amejifunika uhai wa mnyama na alienda akapata kibali, kwa sababu Adamu na Hawa na uzao wao wote walikuwa tena wamepoteza haki ya asili katika ufalme wa Mungu. Habili na Kaini alipoenda na nafaka zake, alipoenda kama alivyo, alikataliwa, kwa sababu utaratibu sasa Mungu aliuweka. Kama unataka kunijia na una utawala wa giza ndani yako, chukua kondoo, weka mikono yako juu ya kondoo, kiri dhambi zako, mchinje kondoo, kondoo akafe kwa ajili yako, wewe uishi mahali pa maisha ya kondoo. Hapo ungekuwa uko salama, umemwabudu Mungu kwa hekima, au tungesema hila, mbinu. Kwa ibada za Musa alirithi ibada za kushiriki na damu za wanyama toka kwa Adamu kuja kwa Habili, kuja kwa Nuhu, kuja kwa Ibrahimu mwenyewe. Zile sadaka ama zile dhabihu zilikuwa na ukomo baadaye, zilikuwa zinatuongoza kwamba kuna tendo litakuja kufanyika ambalo litakuwa kamilifu na kubwa, litakaloangusha utawala wa giza unaotesa maisha ya mtu, unaowafanya watu kuwa makahaba, unaowafanya hakuna mtu aliyeumbwa kuwa kahaba. Ushoga, watu wengine wanakuambia nimezaliwa ujue najisikia. Sio wewe unajisikia, kuna utawala ndani ambao unaleta hisia hizo na hali hiyo, na wewe ni mtumishi tu unayetumika kubomoa mwili wako. Tunaye mtawala mpya Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kung'oa utawala, na roho za ushoga zikaondoka kwa urahisi, na roho za usagaji zikaondoka kwa urahisi.
Shauti haleluya! Kila kilichofanyika Agano la Kale kabla ya Kristo kilikuwa ni nini wanafunzi? Kilikuwa ni mfano au picha. Ufalme wa kina Daudi ni ufalme wa mfano. Ufalme wa Sulemani ni ufalme wa mfano. Huduma zao za kikuhani ni huduma za mfano. Huduma za waamuzi waliokuwepo ni huduma za mfano. Wote kila walichokuwa nakifanya walikuwa wanaonyesha siku zijazo kwamba kuna mtu atakuja, kuna mwamuzi atakuja, kuna kuhani atakuja, kuna mfalme atakuja, kuna nabii atakuja, kuna mwenye hekima atakuja, kuna mwenye ufahamu atakuja, kuna damu itakuja. Huyu atakapokuja hatakuja kuhukumu dhambi, hatakuja kuhukumu matendo ya wizi, hatakuja kuwapiga mawe, atakuja kumng'oa anayewatumikisha watu, na watu watakuwa huru kuanzia hapo, na maisha mapya yatazinduliwa tena duniani. Huyo mtu ni Yesu Kristo aliye hai. Nasema mtu ni Yesu Kristo aliye hai. Kwa njia hii hakuna pepo ambaye hawezi kutolewa katika jina la Yesu. Kwa njia hii hakuna ugonjwa ambao hawezi kutolewa katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu, maandiko anasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Huo ni ufalme wa mbinguni. Glory. Shauti amina mwanafunzi. Shangilie mfalme. Kwa Yesu Kristo, hukumu yake aliyotumwa na babake kuja kuileta duniani, alikuja kuhukumu na kuangusha utawala wa giza na kusimika tena utawala wa Mungu ambao uliangushwa kupitia Adamu. Hakuleta dini, hakuleta dhehebu, hakuleta dini ya Jumatatu, ya Jumanne, ya Jumatano, ya Alhamisi, ya Ijumaa, ya Jumamosi, ya Jumapili. Haipo. Dini zote ni mission za utawala wa giza, kuhakikisha kwamba watumishi wa Mungu wanaosimama wawe diluted, wasiwe na uwezo wa kutosha, kuhakikisha kwamba kila anayefikiri anasimama kumsaidia mwanadamu aishiwe, asiwe na uwezo. Na sasa ninaendelea kuamini wanaenda kuinuka watumishi wengi wa Mungu, dunia itakwenda kujawa na moto sio wa kawaida katika jina la Yesu. Maana Mungu alimwahidi Musa, alisema dunia itajawa na kumjua Bwana, itajawa na utukufu, na dunia hiyo ni wakati huu katika jina la Yesu. Huduma ya Musa ilikuwa ni kuhukumu makosa, ili angalau kwa kuogopa watu wajihami ama wajitahidi kujizuia, ingawa kwa shida. Sasa leo wewe unasema muamini Yesu, unaenda kukopi ukiamini ni mafunuo ya Mungu, unaenda kukopi huduma za Musa, unaenda kukopi ibada zao, unaenda kukopi Jumamosi yao, unaenda kukopi kila kitu chao, wakati vitu vyao vyote vilikuwa ni mfano. Yaani leo ukikuta mtu ameshika chochote cha Agano la Kale leo, yaani ni kama Yesu amekuja sasa. Yesu yuko hapa, alafu wewe una picha Agano la Kale, una picha hiyo. Yesu anakuambia nimekuja, niamini, nifuate. Unamwambia mimi nimeshika hii. Yesu na wewe shika hii niliyoshika. Vitu vyote ni picha. Yesu yuko halisi, lakini watu wameshikilia nini? Picha. Unapoona vitu vyote vilivyopo ni picha Agano la Kale, ambayo ilikuwa inatuambia atakuja mkuu wa Sabato, atawapa pumziko ndani ya mioyo yenu, mauaji yanayotoka ndani yenu hayatatoka tena. Kitabu cha Mathayo 15, twende tukaangalia haraka, mstari wa 18. Anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. 19 anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, shuhuda uongo na matukano. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wana wa Israeli hawakuwahi kupata sabato kamili, hawakuipata. Musa na watu wake hawakupata. So sabato imekuja kuzaliwa miaka 430 baadaye, wakati sheria ilipofunuliwa. Hawakuwahi kuipata. Kwa nini? Ndani yao kulikuwa na uaji unatoka, ndani yao kulikuwa na uzinzi unatoka, ndani yao kulikuwa na dhambi zinatoka. Hawakuwahi kupata pumziko. Kwa hiyo kila jambo ambalo lilikuwa linasema wakati wao lilikuwa linazungumzia kwa wakati uliokuwa unakuja. Kwa hiyo ukiona watu wameamini kwa namna ambayo ina mapungufu na wako tayari kufia huko, hao ni nyara ya utawala wa nini?
Utawala wa giza ni vita, waonee huruma. Tunahitaji neema na msaada wa Mungu. Vita kila upande huo unakuwa na mbinu zake kinyume cha mwingine. Kwa Yesu kaona ndani ya moyo, huu uuaji ndani ya moyo ulitoka wapi? Hii roho mbaya ilitoka wapi? Huku kutokujali uhai wa wengine kulitoka wapi? Kulitoka baada ya utawala mpya kuingia ndani ya roho ya mtu mwema Adamu, ndani ya mtu mwema Hawa. Tayari kulizinduliwa roho mbaya, kulizinduliwa mauaji, kulizinduliwa ukatili, na mwanadamu akaharibikia pale. Hata leo hii ukisimama kufundisha masuala ya ndoa, ndoa ikoje, mwanamke si na nini, mwanaume, ni kujisumbua, kwa sababu chimbuko la ndoa limetokana na utawala wa Mungu. Utawala wa Mungu ulipodondoka, ndoa zilifanya nini? Ndoa ilidondoka, malezi bora yalidondoka, maadili yalidondoka, yalitokea maadili mapya ambayo ni ukatili, roho mbaya, mauaji. Unapoona hayo ni maadili ya roho ya kishetani. Tuko darasani. Sasa sisi duniani tumejenga magereza, tumeweka polisi wetu, tuna askari magereza, tuna waheshimiwa mahakimu, tuna mahakama zetu kwa ajili ya kuhukumu matendo, lakini kinachosababisha hatuna uwezo wa kusaidia. Ni mmoja peke yake, mtawala mmoja wa mbinguni. Mtu akimuelewa, akibeba falsafa yake, mtazamo wake na alichokuja kufanya yeye kwa damu yake, utawala wa giza unadondoka. Ngoja nitoe maelezo na hapo. Roho wa Mungu alishindwa kuingia ndani ya wana wa Israeli, hakuwahi kuingia ndani yao. Roho hakuingiliwa na Roho wa Mungu kama ilivyo leo. Kwa nini? Kwa sababu roho, ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17 ukianzia 10 na 11 anasema uhai wa mwili uko katika nini? Damu. Kwa roho na damu viko pamoja. Sasa kwa kuwa walikuwa wanatumia damu za wanyama, damu ya mbuzi, damu ya kondoo na damu ya ng'ombe, roho zao wanyama hazikuwa na sifa ya kwenda kuingia ndani, kwenda kuangusha utawala wa roho ya giza. Kwa Mungu ilibidi awape hekima kwamba damu hii tumieni nje yenu, jifunikeni nje. Ukijifunika nje, ile roho ya mnyama itakuwa juu yako. Ikishakuwa nje yako, wewe utafichama, utakuwa kama kondoo. Ndio maana niliwaambia hivi, kama Daudi anaenda vitani, mfano amechinja labda ng'ombe, ametolewa sadaka, kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania sura ya 9, wanawapaka damu na majivu. Tayari yule mtenda dhambi amepotea, kimeibuka kiumbe gani? Mnyama. Kwa anaenda vitani, ng'ombe ndo anayeenda, au kondoo ndo anayeenda, au mbuzi ndo anayeenda, au njiwa ndo anaenda. Yule mtenda dhambi amefunikwa na nini? Na kile kiumbe. Hivyo ndivyo walivyoishi wakitungojea sisi ambao tungekuja kufunuliwa katika Kristo leo. Leo damu imeletwa yenye sifa ya Yesu, imeletwa damu yenye sifa, ambayo damu hiyo unapomwamini Yesu Kristo inadhihirika katika roho. Inapofunuliwa katika roho, Roho wa Mungu anaingia. Akishaingia kwenye roho ya mtu, anaenda moja kwa moja kushughulikia kuangusha utawala wa giza. Na utawala wa giza unapodondoka haishii hapo, unasimikwa ufalme wa nuru au ufalme wa Mungu, ambapo msimamizi na mtawala kamili anakuwa ni Roho Mtakatifu. Akishaka Roho wa Mungu ndani ya roho ya mtu, kinachoanza kutokea ni nini? Tunaanza kuona matunda la Roho ni upendo. Mara ya kwanza tulikuwa tunaona tunda la roho ya kishetani ilikuwa ni chuki, ilikuwa ni wivu, ilikuwa ni mauaji, ilikuwa ni ushoga, ilikuwa ni usagaji, ilikuwa ni mabaya. Lakini anapoingia Roho wa Mungu ndani kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, kinachotokea ule utawala ukishadondoka pap, mtu anaingia kwenye mabadiliko kamili. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamsumbua vinakufa. Hiyo ndo kanuni rahisi, lakini Ibilisi kwa ujanja amehakikisha mpaka leo Wayahudi huko kwa Yesu alikotokea amewaletea dini inaitwa Judaism. Akaenda mataifa mengine ya ulimwengu akazusha dini zingine, Ameenda huku akazusha hiki, ameenda huku amezusha hiki. Ile ni miruzi ya kumchanganya mwanadamu, mtu mashuhuri. Sisi sio watu wa kawaida tulioletwa hapa duniani. Hakuna anayetuweza kama tukifanikiwa kumvumbua Bwana wetu Yesu Kristo, akadondosha utawala wa giza ndani, tukasimama mahali petu, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kutuangusha katika maisha yetu. Pigia Yesu Kristo makofi. Huduma ya Torati. Tunataka tuangalie huduma ya Torati ili uelewe vizuri kile ambacho Yesu Kristo ametuletea. Huduma ya Torati. Huduma ya Torati na ibada zake. Kitabu cha Galatia sura ya 3:15 na 29. Huyu ni mtume wa Mungu Paulo akiwafundisha wanafunzi wa huko Galatia. Kitabu cha Galatia 3:15 na 29. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alithibitishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kwamba ni wengi, bali kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Mungu alimpa Ibrahimu ahadi ya mzao, hakusema wazao kwa maana ya Waisraeli. Tunaendelea, anasema hivi, nisemalo ni hili: agano lilithibitishwa kwanza na Mungu. Torati ilitokea miaka 430 baadaye, hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Umesikia? Torati iliwekwa kwa ajili ya kudhibiti nini? Makosa, sio kumuondoa anayesababisha makosa. Tunakubaliana wanafunzi wa Bwana Yesu? Anasema torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa ujumbe. Mstari wa 20. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha au kufufua, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Anasema kama sheria waliopewa na Waisraeli ingekuwa ina msaada, kama ibada walizopewa zingekuwa zina msaada, wangebadilishwa. Tunaendelea, anasema hivi, andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Kabla ya kuja ile imani, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Angalia 24. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Umeshaona ibada zote za Musa, zote unazifahamu wewe, zilikuwa ni kiongozi wa kuambia watu kuna mtu anakuja. Wewe Sabato, kuna mtu anafanya nini? Ataleta pumziko. Mauaji hayawezi kuzuiliwa na siku kuishika nje, yanazuiliwa na hali ile ambayo walikuwa nayo wana wa Israeli, wakiishika kwa siku inaingia ndani na pumziko kamili la roho ya mtu linatokea. Ndipo tunaweza kuona uhalisi. Ndicho kilichokuwa kimefungwa hiki. Ndio maana nisema ukikuta mtu anatenda dhambi, anakunywa, anafanya lolote na anaenda kwenye nyumba ya ibada, usimlaumu, bado ndani yake nini? Ana utawala wa giza. Kwa anachohitaji, anahitaji msaada.
Wa kimapinduzi na utaratibu ufuatwe na roho ya Mungu ikiangusha ule utawala, ndipo sasa tunaweza kumuona mwanamke kamili, mwanaume kamili, kijana kamili, mzee kamili, kiongozi kamili. Tutapigiana kelele mpaka siku ya mwisho itakapofika. Hatuwezi kuona wema kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, hatuwezi kuupata. Hata tufundishane na kufundishana, haiwezekani. Mwanadamu aliumbwa katika namna Mungu alijiwekea utaratibu kwamba mwanadamu hatakamilika akiwa mwenyewe. Kwa alipoletwa Adam duniani, Mungu alimtengeneza katika namna ambayo lazima alipaswa shirikiana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama hana Mungu ana Ibilisi, kama hana Ibilisi ana Mungu. Tutawatambua kwa nini? Kwa matendo yao au kwa matunda yao. Tuendelee kumwangalia Mtume Paulo anavyotupa ufahamu. Wagalatia 3:24 anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani, sio tena kwa tendo lolote, sio kwa kushika kitu kingine, bali kwa tendo la Yesu Kristo, damu yake inapofunuliwa katika roho zetu na Roho wake anapoingia ndani yetu, anakwenda kuangusha utawala wa roho ya giza na matendo rasmi ya giza yanadondoka na utawala wake. Mungu aliwazuia na Israeli kwamba wasile nyama pamoja na nini? Na damu. Hata walipochinja ile sadaka ya Pasaka, walipokuwa kule Misri, walionya wasile damu. Kwa nini? Kwa sababu damu na roho hutiririka pamoja. Roho ya mnyama ilikuwa haina uwezo wa kwenda kupambana na roho ya shetani. Lakini Yohana sura ya 6, kwa mara ya kwanza mahubiri mapya yanatokea na Wayahudi walishangaa. Yesu anasema mtu anayeula mwili wangu na kuinywa nini? Damu yangu, anao nini ndani yake? Uzima wa milele. Anakuambia kwamba utawala wa giza uliingia kwa kuliwa na utawala wa Mungu unaingia kwa kuliwa. Tukimula Yesu Kristo na damu yake ikaingia ndani yetu, utawala wa giza unadondoka, ushoga unakwisha, usagaji unakwisha, roho mbaya inakwisha, ubinafsi unakwisha. Tunaweza kumpata mtu kamili aliyekuwa amekusudiwa na Mungu. Lakini kwenye dini na madhehebu tutaendelea kupoteza nini? Tutapoteza muda. Na bahati nzuri wanadamu sio wanafiki, wanaelewa. Unaweza kuwa unajifariji na dini yako vizuri kabisa, lakini cha moto unachopitia unajua. Yaani watu wanapitia. Kuna mmoja, siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja wa dini sana, wa dini fulani. Akaniambia usiku mashetani anasumbua sana. Na ni mtu wa sala karibia kila mara. Kwa nini? Dini ni mali ya Ibilisi. Ndicho anachotumia kuhakikisha kwamba mtu hapati kilicho cha kweli, anapata kinachoonekana ni kizuri, lakini hakina uhalisi. Tumpigie Yesu Kristo makofi kwa msaada aliotuletea. Anasema lakini kuwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Aha. Kama ufalme wa Mungu umeletwa na Yesu Kristo, hatupo tena chini ya nani? Chini ya kiongozi. Hatuwezi kuanza kwenda kwa Musa. Musa aliabuduje? Alifanyaje? Siku 1, 2, 3, 4, 5, 6, ya 7. Walifanyaje? Walifanya. Yule alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anatuongoza kufika kwa mtu halisi. Sasa hatupaswi tena kuanza kuyaamini yale ambayo yalikuwa anatuongoza kutupeleka kwa Kristo. Alikuwa ni kama mhudumu, ni kama tu mjakazi. Torati ilikuwa kama mjakazi anayetupeleka kwa mwenyewe. Tumefika kwa mwenyewe, haina shida tena, haina haja tena tuanze kutaka aliyekuwa anatusaidia. Tumefika mahali sahihi kwa Yesu Kristo. Huo ndio ukweli wa imani. Nje na hapo, acha mtu amini anavyoamini, tuna uhuru. Lakini baada ya kufa uhuru wetu, ndio tunakuja kugundua kwamba haukuwa na maana yoyote. Amen. Anasema lakini ikiwa imekuja imani, hatupo tena chini ya nini? Ya kiongozi. Kwa hiyo mtu akikuinulia chochote cha agano la kale, akakwambia unajisi wa agano la kale, yani uchafu ama unajisi, mambo yote yanaitwa uchafu, yalitokana na utawala wa giza. Utawala wa giza ukishavunjwa, ndani yetu umeingia utawala mkamilifu, utawala mtakatifu, utawala wa damu ya Yesu na Roho yake Mtakatifu. Hatupo tena chini ya kuishi kwa masharti. Hatuishi tena kwa ukamilifu wa kitu kingine chochote kije kitusaidie kutukamilisha. Yesu Kristo ni yote katika yote, ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, Hahitaji maji ya kusaidia utakaso, damu yake inatosha katika jina la Yesu. Hahitaji dhabihu yoyote ije isaidie, kwa sababu kama maji yangetosha, wana Israeli walipita katikati ya bahari ya Shamu, maji yalikuwa yamefunika kila mahali. Kama ingetosha wangeweza kuokolewa, lakini ilihitajika damu. Na hiyo damu, mtu anapomwamini Yesu Kristo, haionekani katika macho ya nyama, inafunuliwa katika roho kwa ile tendo la imani, na Roho wa Mungu anatiririka nayo damu. Akiangusha utawala wa giza, mtu najua kwamba ndani yangu mimi nimebadilika, kwa sababu dhambi zote asili yake zinatoka wapi? Ndani kwa mtawala anayekuwepo ndani ya mtu. Kwa watu wako kwenye dini, lakini wanatumikishwa, wanateswa. Yesu Kristo anaishi milele. Pigeni Baba yetu Yesu Kristo makofi. Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11 anasemaje? Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya nini? Ya mifano. Kwa ibada za Musa, sadaka zao, unajisi wao, mambo waliyoita unajisi, walijizuia na vitu vingi sana. Walijizuia na vitu vingi sana. Sababu yake ni kwamba ndani yao walikuwa na mgogoro, wasingeongeza tena migogoro mingine. Lakini kwa kuwa utakatifu ama uchafu ulikuwa unatoka ndani ya roho ya mtu, damu ya Yesu ikishughulikia ule mgogoro, roho ya mtu ikisafishwa, rafiki yangu, hakuna tena kitu chochote cha huku nje kinaweza kikahesabiwa kwamba kinachafua. Twende tukaangalia andiko. Twende tukaangalia andiko. Kitabu cha Mathayo. Maana siku hizi dunia inasuka na mafundisho mengi. Watu wanasuka na masharti ya kina Haruni, wanasuka na masharti ya kina Musa, na wanakuja kuyaleta katika wakati ambapo hayatakiwi tena. Kitabu cha Mathayo sura 15 anasema hivi, 15:11. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Yesu alikuwa anawaambia, jamani, matendo yote mabaya mnayoona yanatoka ndani ya roho ya mwanadamu. Na mwanadamu huyu amezaliwa ni kopi ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo wakati Adamu na Hawa wametekwa, walikuwa hawajazaa katika ufalme wa Mungu. Wamekuja kuanza kuzaa wakiwa katika ufalme wa nini? Wa giza. Kwa hiyo hakuna kitu tena ambacho kinaweza kikaichafua roho yako kinachotoka nje. Hakipo. Hakipo. Uchafu wa mwanadamu haukutokana na vyakula na vinywaji na maiti na chochote. Uchafu wa mwanadamu chimbuko lake ulitokana na uwepo wa utawala wa giza. Tuko darasani? Sasa imani zingine nyepesi nyepesi hizi uwe mwangalifu nazo. Yesu Kristo ni mkamilifu. Akisha tukamilisha yeye, hakuna kitu chochote ambacho kitakunyima ukamilifu. Damu yake na roho wake ndipo tunapopata ukamilifu. Na Mungu hawatafuti wanaoabudu katika hali ya mwili kama Agano la Kale, wanatafuta wanaoabudu katika roho nini? Na kweli. Hasa twende. Yesu alikuja kufanyeje? Alikuja na misheni kama nilivyosema awali. Alikuja kupindua utawala wa giza, na akipindua utawala wa giza na kuleta ufalme wa Mungu na kuchukua ibada zote za Agano la Kale, tuko pamoja, na taratibu zake zote, na kuziingiza katika roho rasmi, kwamba hazitaabudiwa tena kwa nje, hatutashika tena kwa nje, hatutakuwa na patakatifu pa patakatifu tena kwenye nyumba ya miti ama ya matofali. Patakatifu pa patakatifu patakuwa ni ndani ya roho ya mwanadamu, ambako rasmi utawala wa giza umeondoka, utawala wa Mungu umeingia, roho ya shetani imeondoka, roho ya Mungu imeingia. Hapo ndipo tunapopata ibada ya kweli kwenye roho ya mtu. Damu walizokuwa wanatoa kina Musa, sabato waliokuwa nayo kina Musa, ibada walizokuwa wanafanya kina Musa, yalikuwa ni maandalizi yaliyokuwa naandaa tukio kubwa ambalo lilikuwa linakuja kusimamisha ibada hizo zote. Kwa hiyo kama ni ibada ya Sabato ilikuwa inakuja kuendelezwa, lakini si kwa namna yalivyokuwa inaendeshwa. Namna ilivyokuwa inaendeshwa na akina Musa, Yesu alikuwa anakuja kuichukua na kuiendeleza, lakini ikiwa imeshaingia ndani, kwa maana ya kumpa mwanadamu pumziko dhidi ya mahangaiko iliyokuwa anatoka katika roho yake. Yesu Kristo anaishi milele. Kwa hiyo asikudanganye mtu, maji si nini, siku si vitu gani, kwamba kama usipovishika vinapunguza Basi Yesu hana ukamilifu, basi damu yake ilikuwa haina haja, kifo chake kilikuwa kina haja. Mpaka tunamgoja yeye anakuja, yeye ndo aliyekuwa mkamilifu. Ndio maana anasema mimi ni Alfa na nini? Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa Kristo ndiye mwisho wa ukomo wa ibada zote za nje, na rasmi ameingiza ndani ya roho zetu. Sasa tunalo pumziko ndani ya roho, tunaanza kushinda kutoka ndani ya roho. Tuna haki ya kuwa na nguvu za Mungu ndani ya roho, si tena kwa siku na vinginevyo na vyakula na mwandamo wa mwezi na kadhalika. Paulo aliwaambia Wakolosai, akawaambia mtu asiwahukumu kwa chakula, kwa mwandamo wa mwezi, wala kwa Sabato. Anasema mambo hayo yalikuwa ni kivuli cha ukamilifu ambao ulikuwa unakuja baadaye. Sasa mmeshampata Kristo, mmebatizwa katika jina lake, mmemvaa Kristo, hamna haja tena na kitu kingine. Mnachopaswa kuwa nacho sasa ni kuanza kufanya mazoezi kujua ufalme wa Mungu, kumjua Roho Mtakatifu, kulijua jina la Yesu Kristo, kuyajua maandiko. Na ukishajua hayo yote, sasa kila mmoja anapaswa kutembea na nguvu za Mungu mahali pake. Kila mmoja, kama vile Adam angewazaa watu wote katika ufalme wa Mungu, kila mtu angekuwa na uwezo wa Mungu kwa ukamilifu. Kadhalika tunapozaliwa katika Kristo Yesu, kila mmoja anayo haki ya kiimani ya kutembea na nguvu za Mungu, kutembea na ushindi, kutembea na uwezo. Kwa hiyo kama ndani yako una uhakika utawala wa giza umeshadondoka, una nguvu juu ya mapepo, una nguvu juu ya magonjwa, una nguvu juu ya laana, hakuna roho yoyote ambayo ina uwezo tena wa kukushinda. Lakini kama ndani bado halijafanyika ile tukio la kumwamini Yesu Kristo na roho wa Mungu kuiangusha roho ya giza iliyosimamia utamaduni wa kipepo, tabia za kipepo, matendo ya kipepo na kuhalasi maisha ya wanadamu, basi rafiki, maisha yanakuwa ni magumu. Kwa ni wasihi, unaposoma Agano la Kale, hatuendi kuchukua kitu kule, tunaenda kuona. Yani Agano la Kale tusaidie hivi. Tunaposoma Agano la Kale ni kama tunashika picha mkononi, alafu mbele yetu katika Agano Jipya tuna Yesu Kristo. Tunamwangalia kwenye Agano la Kale, hivi Yesu huyu unayemuona kwenye Agano Jipya ndo picha hii, ndo yeye? Tuko pamoja? Yesu huyu ambaye amebomoa utawala wa giza ndani, Sabato hii nayoiona kwenye siku ya Jumamosi kwa Waisraeli, je, Sabato hii imeingia ndani yangu? Nasikia pumziko la kweli, naisikia Sabato, roho yangu imetulia, akili zangu zimetulia, tabia yangu imetulia. Lakini unaweza ukashika dini zote hizo bado ukaendelea kuwa mwovu na mtenda mabaya, unayejitahidi kwa nguvu zako. Hakuna mtu anaweza kaushinda utawala wa giza kwa nguvu zake, hayupo. Ila mbele ya watu tutakuwa wanafiki. Si unajua wanadamu, unakuwa mtakatifu kwenye mji ambapo upo, lakini ukiwa miji mingine mbwa mwitu. Kwani watu wote walioko hapa duniani si wana dini? Mauaji hayafanyiki? Nyie watu wa Mungu, mauaji hayafanyiki? Roho mbaya haifanyiki? Ubinafsi haufanyiki? Nani anaendesha? Na watu ni wa dini. Utawala wa giza kuonyesha kwamba hauwezi kuangushwa na dini ya aina yoyote, haijalishi ni nzuri kiasi gani, haijalishi hiyo dini imestawi kiasi gani. Dini ni matendo, yani dini na ibada za kina Musa ni kitu hiki kimoja, ni matendo ya mwili, taratibu za mwili, mapokeo ya mwili, maisha ya mwili ambayo hayana athari kwenye kinachoendelea katika roho ya mtu. Ndio maana watu wa dini hawezi kuwa na ujasiri kabisa kaamuru chochote. Hawezi kaamuru nguvu za giza, huwezi kaamuru pepo. Unaamuru kwa amri ya nani? Nenda kale mitishamba, kale na vitu vinginevyo, lakini napofika kwenye ishu ya kuamuru mapepo, kwa sababu huduma ya Musa ilikuwa haina uwezo wa kusema pepo toka, shetani toka. Ilikuwa inasema we unajisikia kuzini, usijaribu kuzini na kuua. We unajisikia ndani kuiba, usiibe, ukiiba tunakuua. We unajisikia hiki, ukifanya tunakufanyia. Kwa ni huduma ambayo haikumsaidia mtu. Na Mungu alipoleta huduma ya msaada, Ibilisi katika mbinu za kivita ndo akaanzisha makambi ya madhehebu na dini mbalimbali, akawainua watu katika nyakati fulani, na watu wameaminiwa na watu wakiamini ni ukweli, lakini ukweli utabaki ni nini unachokisikia ndani ya mwako, ukweli na uhalisia.
Unasikiaje moyoni mwako? Pumziko kamili unalo? Sabato kamili ya moyo wako unayo? Achana na siku ya Jumamosi, ya moyoni unayo? Roho imepumzika, akili zimepumzika, nafsi imepumzika. Kama bado unahitaji kupokea teknolojia mpya, hii sabato ya Yesu Kristo ni ya teknolojia. Ile ya Musa ni inaitwa analojia, eh? Ni ya zamani. Yaani ni sawa hivi, teknolojia ya magari ya mwanzo ilikuwa inaongoza kuja kwenye teknolojia tulionao leo. Sasa ukute watu wa leo wameshikilia teknolojia, vigari vile vya zamani vilikuwa kama vitoroli hivi. Yaani mtu anasema bwana, gari linakuja leo Benz. Ukiangalia gari la kwanza Benz kalikuwa ni kama katoroli tu, kama kamkokoteni fulani, kanapakia tu watu wawili, kako hapo kokoto kokoto. Sasa leo uletee Benz ya leo unasema hapana, mimi nashikilia Benz ya zamani. Mimi nashikilia Benz ya zamani. Ni picha ya ukamilifu wa gari la Benz tulionalo leo. Ukiangalia ndege ya kwanza, ukiangalia kwenye aviation ya ndege za kwanza, hazitamanishi, ni mavyuma vyuma. Sasa ukute leo mtu namletea ndege nzuri anasema mimi nataka ndege iliyotengenezwa miaka ya 90 na ile ndo ndege kamili, kwa sababu ndo ndege iliyoanza. Ilianza kukuonyeshea tunakokwenda leo. Hata waliokuwa wanabuni ndege wangekuja leo wangeshangaa. Kwa hiyo ibada za kina Musa, ibada za kina Ibrahim, ibada za kina Daniel haziwezi kukopiwa na sisi leo tunaomwamini Yesu Kristo ambaye amekuja kwa damu yake kumfanikisha Mungu aingie ndani yetu, aangushe utawala wa giza ili ukomo wa mateso na utumwa vikomeshwe katika jina la Yesu. Shout haleluya! Kwa hiyo hukumu kamili ya matendo ya mwanadamu ni kuangusha utawala wa giza, wala sio kumhukumu mwanadamu. Nakumbuka hapa Golani kipindi cha nyuma tukiwa kule juu, alikuja dada mmoja, niliogopa. Alikuwa na watoto watatu kama nakumbuka. Anasema mme wake amewabaka wote watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Amebaka mtoto wa kwanza, amebaka mtoto wa pili, amemharibu mifumo yote ya mwili. Sasa familia ilikuwa inakaa kikao kwamba hilo jambo lifukiwe. Nikamwambia mama, cha kwanza kabisa ubwana, kwa jinsi ya mwili hatuna namna, nenda kwenye vyombo vya serikali. Nikamwambia hicho ndicho ninachokushauri hapa, hatuhitaji kwanza maombezi, huyu bwana kamatwe yuko ndani, kwa sababu swala la hicho kitu kinachomsumbua kina namna yake ya kushughulikia, lakini kwa matendo aliyofanya na yenyewe serikali na namna yake ya kushughulikia. Familia ikamshauri kwamba ushauri wa mchungaji usifuatwe. Wakahama hapa Golani, wamehamia sehemu fulani, wakauza mji kwa mbele ya aibu iliyopo hapo mtaani wahame. Akaenda kuishi naye kwa jina la kwamba nitaishije baba, sina maisha ni magumu, sikufanikiwa kusoma. Kwa anaishi naye huyo nadhani mpaka sasa. Haya matendo ya mtu anayatenda kwa kiasi kama hiki yanatoka wapi? Rafiki yangu aliingia bustani ya Eden, aliingia kwa njia ya chakula, utawala, kuna mtawala aliingia ndani. Kwa hiyo usiangalie dhehebu wala dini, angalia kwanza kile kiini kikuu kilichosababisha maisha ya mwanadamu kibadilika, ambacho dhambi au utawala. Ukisema utawala wa giza au ukisema giza au ukisema dhambi, uko sawa. Ni mfumo ambao Ibilisi au shetani alikuja kuusuka rasmi, ambapo mfumo huu ulitengeneza mifumo ya ndoa, masuala ya watoto na kadhalika. Kwa hata mwanadamu akiwa anaiongoza dunia hii, kama hana neema hii ya kumwamini Yesu Kristo, uwe na uhakika Ibilisi anatusaidia pia kuongoza dunia kupitia watu wanaoongoza nini? Wanaongoza dunia. Ndio maana sikia leo kuna baadhi ya nchi duniani zimepitisha mifumo ya ushoga ni kisheria, wanalindwa wanaume waoane, hata kama Mungu hakuweka maeneo yanayohusu mambo haya. Na sheria zimepitishwaje sheria? Wale ambao wana utawala wa giza wanapopata madaraka, Ibilisi ndani yao huwatumia na kuweka ushawishi wake pia. Kwa hiyo rafiki zangu wazuri, niwakumbushe neno la Musa. Hili lilikuwa ni onyo la Musa, mnalipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako Kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Unamsikia Musa? Musa na ibada zake na taratibu zake, anapoanza kumaliza mwendo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18, anawaambia ndugu zake, jamani, baadaye atakuja mtu, atakuja nabii ambaye atatoka katika uzao wenu wenyewe wa Israeli. Hatatoka Uarabuni, hatatoka Afrika, hatatoka nchi, atatoka miongoni mwenu ninyi. Akasema hivi, huyo atakuja kwa mfano. Mfano wa Musa ni nini kwa Yesu? La kwanza, Musa alienda kuwatoa wana wa Israeli chini ya utawala. Tuko pamoja? Utawala wa Misri ulikuwa ni mfano wa utawala wa Ibilisi ambao ulimuingia Adamu na Hawa. Kwa Musa alikuwa anafanya mfano wa ambacho Yesu angekuja kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, kuwapeleka kwenye nchi ya Kanani. Ilikuwa ni mfano wa Yesu kuja kutuondoa chini ya utawala wa giza na kutuingiza katika utawala wa Mungu na kuzindua rasmi maisha ya mbinguni duniani ndani yetu. Yesu Kristo anaishi milele. Hasa mtu amekuambia ni mimi ni mfano, alafu umeshikilia picha, bwana muhalisi ni wapi? Unasema hapana, mimi bwana naipenda picha, mimi ndo Mathayo. Hapana bwana, mimi picha tu. Kwa Musa alisema jamani, Yesu atafanya kazi kama yangu mimi. Ipi? Ya kuja kuangusha utawala kama Musa alivyoangusha utawala wa Farao juu ya maisha ya wana wa Israeli na kuwachukua. Biblia inasema wakabatizwa wawe wa Musa, wakalishwa chakula cha roho, wakanywa kinywaji cha roho. Rasmi Musa akaanza kuwapeleka kwenye nchi. Lile ilikuwa ni tukio la mfano wa vile ambavyo Yesu angekuja kuangusha utawala wa giza na kututoa katika utawala wa giza na kutuingiza katika utawala wa Mungu. Rasmi tungeanza maisha ya mbinguni hapa hapa duniani. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo na mission yake ikafanikiwa ndani yako, ni kuingia kwenye ibada kuu dhidi ya ibada zingine ndogo zote ambazo zilishapita kabla ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ibada zote tunazosoma kuanzia kitabu cha Malaki kwenda nyuma ni ibada ndogo, ni mfano tu, lakini sisi tuko kwenye uhalisi. Wala hapaswi mtu kukuletea kingine chenye rangi nyingine yoyote na ukamsikiliza. Mwangalie, mwache aende, atakuja kujua kwamba alikuwa hajui. Yesu Kristo anaishi milele. Mimi nilipojua jambo hili, unafika mahali dini unaichukia vibaya, unaona kumbe Ibilisi ndo aliyekuwa anatuletea shida. Dini na madhehebu ndo misheni moja, kuhakikisha ukweli huu wa maangusho ya utawala wa giza na kuja utawala wa Mungu ili kusimika rasmi maisha mema. Wanajitahidi watu, viongozi wale wanahubiri vijana wawe na maadili, wayakute wapi maadili? Yaani kumhubiri binadamu ajitahidi kuwa na maadili, ayakute wapi? Kila kitu Mungu alipotuumba vilikuwa vinatoka kwake. Roho njema ilikuwa inatoka kwake. Anasema tunda la Roho ni? Tunda la Roho ni? Anasema tunda la Roho ni upendo, alafu tunda lingine furaha, tunda lingine amani. Ili tuwe na mtu wa amani, mume wa amani, mke wa amani, watu ambao ni wa kweli, ni lazima utawala wa giza umedondoka ndani na roho ya Mungu imeingia ndani, ndio inafunua zile tabia zake. Lakini kama utawala wa giza upo, eti kwa sababu tumekupa dini, tumekupa dhehebu na vyakula vya dini umevila, afu tunakwambia jitahidi kuwa na maadili, ni uongo. Ni mahubiri ya kipepo yenye lengo la kutaka mwanadamu aonekane si msikivu. Bwana usizini, usifanye haya, usifanye haya. Hakuna zuio lolote ambalo linaweza likazuia nguvu za giza. Ni damu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo mwenyewe amesema, ulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, utawala wa giza unafanya nini? Unaondoka. Na ukishaondoka utawala wa giza, unanyosha tu kidole, pepo toka katika jina Yesu. Pepo anafanya nini? Kansa toka. Sababu magonjwa yote yanatiwa nguvu na utawala wa giza. Mapepo yanatiwa nguvu na utawala wa giza. Ngoja nikupe mfano unapoenda kumalizia. Ikiwa mimi labda ni mtawala wa mji huu, nimeweka watumishi wangu huku wanafanya kazi, We ukaenda kuwaua watumishi wangu wawili, mimi nitafanya nini? Nitainua wengine nitaweka. Kwa hiyo ukiwa unapambana na kazi ya kutoa mapepo, unapambana na matatizo ambayo yanasababishwa na mapepo, haumsaidii chochote mwanadamu. Kinachotakiwa kufanyika, adondoke bwana mkubwa kwanza. Ngoja nikukumbushe jambo moja kama unalikumbuka. Daudi wakati wana Israeli wanapitia tatizo la Wafilisti, Goliath alisema hivi, niinulieni mtu akinipiga mimi ndo injini ya Wafilisti, akinipiga mimi sisi wote Wafilisti wote watakuwa watumwa wenu, na nyie tukimpiga huyo mtu ambaye ndo kiongozi wenu, nyie mtakuwa watumwa wetu. Na Daudi alipoinuka hakufocus juu ya Mfilisti mwingine yote, alifocus juu ya mkuu wao, juu ya injini yao. Alipompiga Goliath, maandiko yanasemaje? Wafilisti walianza kukimbia hovyo, na maandiko yanasema nitampiga mchungaji wa nini? Wa kundi. Nalo kundi la kondoo litafanya nini? Litatawanyika. Kwa hiyo roho ya kishetani ikiondoka ndani ya mtu, maombezi ni chakula kirahisi. Yaani kama utawala wa giza ukidondoka ndani ya roho ya mtu, ushoga unapukutika kwa urahisi, usagaji, hakuna jasho, unaweza ukapuliza tu na vikaondoka, kwa sababu nguvu yao ni roho ya nini? Ya kishetani. Na nguvu ya matendo mema ni roho wa Mungu. Kwa hawa wawili, roho wa Mungu na roho wa shetani, ndio vita ya mwanadamu ilipo. Ndio mwanadamu anapoharibikiwa, unaishiwa kulaumiwa, tunachomana moto, tunaekeana magerezani, tunakuwa na mambo mabaya. Lakini kiukweli mwanadamu aliumbwa kuwa mtu mzuri. Mnajipigieni makofi wanadamu, mliumbwa vizuri sana. Amen. Kwa hiyo rafiki yangu, kanuni hii ya kiroho, anapodondoshwa anayemiliki, wale wote waliokuwa vibaraka wake wanaondolewa kwa urahisi. Kwa magonjwa, maradhi, mapepo ni vibaraka vya mtawala mmoja, inaitwa roho ya shetani. Kwa kama mtumishi wa Mungu, usifocus na matokeo na watumishi, hangaika. Yesu alisema ukienda kwenye nyumba ya mtu, ukimfunga mwenye nyumba, ukamdhibiti mwenye nyumba, vitu vyote vya nyumbani unavichukua. Ndio maana Yesu alipokamatwa wanafunzi wake walifanya nini? Walisambaratika. Kwa hiyo kadhalika, jawabu la mwanadamu sio dini kuvaa shingoni, wala dini ya kuvaa nguo ndefu, wala dini ya kufunika usoni. Ni ishu ya moyoni kilichopangwa kwa wale waliotuzaa mwanzo. Ndio shida ilitokea kule. Warumi sura ya 5 anasema kwa tendo moja la dhambi wote tulizaliwa chini ya nini? Ya dhambi. Na tukaweka chini ya kiongozi anaitwa Torati. Kwa baada ya kuwekwa chini ya kiongozi, Mungu aliweka muda kwamba wakati utakapowadia atamleta Yesu Kristo ambaye ndiye alikuwa na uwezo wa kutengeneza mazingira, roho, utawala wa giza ukadondoka na utawala wa Mungu ukaingia katika maisha ya mwanadamu, na mwanadamu akaingia katika mafanikio. Mpendwa mtazamaji utakayeangalia kipindi hiki, kama umefuatilia mafundisho yetu na kuna shida inakutesa, kuna magonjwa yanakutesa, unateswa na ushoga, unateswa na usagaji, unateswa na roho mbaya, shida gani inakusumbua? Tunalo suluhisho katika jambo hilo. Usijinyonge, usijichukie. Jibu lipo, limekuja miaka 2000 iliyopita. Dini unayoifahamu uliye nayo na dini ambayo nilikuwa nayo mimi hazina uwezo wa kuingia ndani ya roho zetu zikapindua utawala wa giza. Yupo mmoja ambaye Mungu amemtuma. Yohana sura ya 6 ametuambia tukila mwili wake tukanywa damu yake. Kula mwili wake manake kumwamini Yesu Kristo. Ile damu aliyoimwaga inafunuliwa ndani. Kishafunuliwa, Mungu Roho Mtakatifu ndo anaingia ndani kwenda kumwangusha mtawala Ibilisi anayefunua ushoga, anayefunua ulevi, anayefunua ulaji wa madawa kulevya. Hali yoyote unayopitia, na kupa hakikisho la 100%. Tuna majibu hapa mtaa Golani, kata ya Kimara, Dar es Salaam. Ukitutafuta kwa namna utakazopewa utapata majibu yako katika jina la Yesu Kristo.